Sana kipindi ni Safari Yangu, na hii leo tuko naye mgeni, the president of polygamy in Africa, na yuko tayari kutupatia stori yake akiwa na wake zake wawili. It's a pretty interesting story, lakini nikukumbushe kwamba msikilizaji na mtazamaji wa Jicho TV Kenya, tuko Mirema Drive kwenye eneo linalofahamika kama By Faith Gardens, eneo lizuri sana. Ukitembea huku basi fika hapa ukaweze kukaa na kujiburudisha. Nirudi kwake Takid Master ambaye atatuelekeza nini kilifanyika kwenye maisha yake na hii leo ana wake wangapi na wana survive vipi. Karibu sana Takid.
Asante sana.
Karibu, jisikie huru kuzungumza na mimi.
Najisikia kawaida.
Hii ni Safari Yangu.
Mwanga huru mbaya sana kwanza.
Uko huru mbaya sana.
Eh, nakuwaga niko inadi yani.
Ah, okay. Hebu tuambie kwanza kwa nini unajiita Takid Master?
The reason najiita Takid Master, Takid ilitokea nikiwa from 12 years, nilianza taekwondo nikiwa 12 years.
Mhm.
So nikakuja nikaanzishwa jina Taekwondo Kid.
Okay.
So ikashorteniwa ikakuwa Takid. So Takid ni Taekwondo Kid. Kwa hiyo watu wakiniona hapa pia wajue bado security iko hapa vizuri sana kwa hii familia. Design yenye kila mtu ni wa taekwondo, kickboxing, martial arts in general, self defense.
Mhm.
So after kuitwa Takid, sikuwa nimekaga hiyo master.
Mhm. Mhm.
So kulingana na vile nimekaa kwa hii field for 27 good years nikifunza watu. Watu wengi nimefunza wako military, makochi wengi Kenya wa martial arts wamepitia mkononi mwangu.
Mhm.
So ikakuja kuwa saa level yangu kwa martial arts ni ya master.
Aha.
So ikakuwa Takid Master.
Master.
Yeah.
Aha. And what are your real names?
My real names naitagwa Jeff Yahuma.
Yeah?
Yahuma.
Yahuma.
Jeff Yahuma, yeah.
Jamani. La wapi hilo?
Or Jafeth Yahuma. Mi nilipatiwa tu jina mimi.
Okay.
Nilipata tu wazazi wamenipa jina.
Okay. So Takid, wakati ulipitch story yako kwangu, uliniambia kwamba you're 37 years with two wives.
Yeah, I'm 37. Yeah, ndio hawa hapa hivi.
Eight.
Eight kids.
Ehe, sasa tupatie hiyo story kwanza, ilikuwaje?
Okay, history yangu pia in a way ni long cause tukianza nilianza na Cecilia hapa hivi. Na Cecilia tukianza na yeye ilibakia ni 22 years ago, let me say that. Tukiwa huko Dandora.
And you've been married for 22 years now.
Yes.
Wow.
So tukianza tulianza na yeye tukiwa huko Dandora, bado nilikuwa ule kijana mwenye pia ajielewi vile kimfuko kinini, lakini yeye alienda akanipenda na vile nilikuwa. So nakumbuka kwenye tulikuwa tunaishi nao, ilibakia tu kitu ilifanya tu connect ni alikuwa anapenda hii martial arts, maneno na karate. By then nilikuwa nimeanza na karate, hata sikuwa nimeanza taekwondo.
So unataka kusema kwamba pia Cecilia amefanya karate?
Ni coach, ni coach na ni fighter.
Eh, okay.
Ni heavyweight wa national team Kenya kickboxing, yeye ndio uchezea Kenya team na yeye ni coach wa kickboxing na taekwondo, na bado yeye hufunza.
Okay. Ehe.
Ndio maana umesikia pia saa zingine unasikia akitaja maneno na kwenda classes, anangojea aende akatrainisha watoto. Sasa hii unamwona kwenye dress, lakini tofauti. Mariam pia hapo unamwona kwenye dress, lakini sasa wamerudi saa kwa magwanda zetu, sasa wamevaa hizo vitu tunaita gi ama tracksuit, ni watu wengine tofauti, but discipline ni paramount.
Mhm.
I think hata naweza sema hivi na nikisema saa ingine wengine wanabishananga na mimi, msibishane na mimi pia. Wakenya tukaeni tu watu wazuri. Mtu akisema kitu usiongee story yake nikawa ndio naijua and yet ni yeye anatuma story home.
Mm.
Ni mimi nazindikisha hii story home muipate kwa nyumba zenu. Iko hivi: discipline, self control, humility, perseverance, dedication ya kila kitu, na vile hii family iko ni juu ya martial arts. Mwambia watu daily. Si ati na market martial arts, but it's reality. Juu hata watu wangu ukiwaangalia vizuri, uangalia kuna hiyo discipline juu walianza taekwondo na hizo makarate wakiwa wadogo from the age of 3 mpaka saa hizi.
Wadogo.
Na mi nilikuja kusikia kuna mahali niliongea self control na kuna wale watu walitoa tu hiyo the word self control wakaniuliza uko na self control gani na uko na mabibi wawili, mtu ako self control hafai kuwa na wengi.
Mhm. Mhm.
Na sikujibu juu pia niliona reasoning yao ilikuwa tofauti na mtu ana right ya kuongea kitu anataka.
Mhm.
Mi chenye najua ni hivi, self control inaingia kwa vitu vingi, vile wana behave kwa nyumba, vile tunaongea vitu zetu, relationship yetu vile iko, watoi vile kuko, hiyo ndio self control inaingilia hapo.
Mhm.
Mi sikuongea kuhusu maneno ya polygamy.
Mhm.
Kuhusu polygamy naweza ongezea mpaka 10 na bado niko na self control, na ndio maana naweza kaa nao vizuri. So mtu hafai kuongea eti mtu mwenye ako na self control au wenyewe wenye wako na bibi mmoja mmoja.
Sasa ngoja, ngoja kidogo Takid.
Eh, eh,
Una wake wawili, mmoja huyo ambaye Cecilia na pia anafanya karate same to martial arts, same to Mariam, eh?
yeah. Eh, not karate, martial arts, taekwondo na kickboxing, yeah. So wote.
Nataka kujua wakati ukimtongoza Cecilia ulimwambia kwamba ndio unafanya hiyo kazi alafu ukamtrain ama pia ulimpata akiwa anaendelea?
Mi nilimwambia anafanyia hiyo kazi, hata sikumwambia kwanza. Sila alikam nakumbuka hiyo story vizuri. Alikam akanipata, mi nilikuwa naishi ground floor. By then nikianza maisha ya Dandora nilikuwa naishi kwa hizi nyumba watu ita store.
Mhm.
Hizo unapata hii ni stairs alafu nyumba iko chini. So nikianzia hapo ndio ikabakia nimeenda kuanika nguo yangu juu ya karate. Saa siku hata naweza afford peg by then nikikumbuka. Love ni journey for sure. Cecilia kukam, nikaenda nikabisha tu kwa mlango yao nikamzani aje, unaweza saidia na peg? Akaniambia haya, naweza kusaidia na kuona hiyo uniform. Akasema haya, kumbe ufanya karate. Nikamwambia ai, nimekuwa nikitafuta vile naweza ifanya, naipenda sana.
Mhm.
Kutoka tu hapo hivyo ndio nikakuwa tukajuana, nikakuwa coach wake.
Ndo mkajuana. Aha.
Sasa kwa coach wake hivyo ndivyo tulikuja tukakuwa coach na nikakuwa coach wa manini mob talents mingi kwake, na hizo talents zikakuwa love pia ilikuwa ni talent ndani.
Mm. Mhm. Mhm. Mkaingia tu mkiingiaga.
Aya, same na Mariam pia.
Mhm.
Mariam pia akaanza training, kuanza training yeye pia alikuwa anapenda zaidi by the way, ikakuja ikakuwa the same thing, tukaingia na hivyo through training.
Mhm.
So hao wote walikuwa wanafunzi wangu, but ni by then.
Mhm.
But sasa hata ukiwa mwanafunzi wangu siwezi nikakuoa juu nimekuwa more professional, so sioi mwingine juu ni mwanafunzi wangu.
Mhm. Sasa unajua Takid, tusikatae vitu zingine, tusizikatae.
Hiyo pia acha niseme.
Hawa walikuwa wanafunzi wako na umeamua sasa saizi ni wake zako. Nini kinakufanya uamini kwamba wengine wakija hautawachukua wawe wake zako?
Wengine wakija kutoka nje wenye siwafunzi, but kana kufunza saizi I'm more professional.
Aha.
Sasa hii naelewa ni field gani na work nayo, na vile mi najua si lazima mtu unless amekuja na ni mtu mature.
Mhm.
Pia wacha nijibu hivyo, ni mtu mature na ni mtu haja yake ilikuwa ni kuolewa na ni mtu sio under 18, hiyo tunaweza ongelea story ingine.
Sasa unajua kwa
Juu wanafunzi wangu najua inaweza kuwa kuna watu wanakuja kama wanafunzi wangu na kwa under 18 ni mtoto ama nini, si vizuri, hiyo siwezi fanya kitu kama hiyo.
lakini mhm.
Lakini kwa hawa watu mature, tuseme example kama wewe sasa ukuje kutrain na ukuje kutrain na utaki kutrainishwa vitu vingi, lakini atakutrainisha zote tu in case in case imekuwa ya.
Na mhm. Mhm. Okay. Ehe, ehe. Sasa unajua nikikusikiza vizuri na nikipata maneno yako ni kama uko na mpango wa kuongeza mwingine kwenye line.
Ah, hiyo sijasema na hiyo sitaijibu.
Hauoni unakimbia sana?
Ai, sikimbii sana juu kama Cecilia tuko naye 22 years, Mariam tuko naye 17 years. Hiyo gap ni kubwa.
Unajua kama kuna kitu kinanifurahisha zaidi ni kusikia at the age of 37 tayari umekuwa kwa marriage for 22 years. Si niongee na Cecilia.
Your phone's mobile data is turned off, so I can't help you with that at the moment.
Cecilia, wewe kwa upande wako imekuwaje wewe kuishi na Takid?
Ijakuwa ati raha kabisa, lakini for now na enjoy life.
Mhm.
Yeah.
Okay, hakuna ulisikia kiwaru alipoleta Mariam?
Ah, nilisikia hata kulikuwa na vita kiasi wakati sasa nilisikia ati kuna dem fulani huko nje mwenye ana
Mhm.
Hiyo vita kwanza, nikikuinterrupt, ilikuwa vita ya mkono ama maneno?
nini, vita ya mdomo, vita ya mdomo for, alafu niseme tena before niongee, wamesema tunafanya kickboxing, tunafanya martial arts, inamaanisha sisi tuko na discipline yetu, eh?
Okay. Mm. Mhm. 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 Yeah.
Na hata nyumbani pia tukibishana, hatubishani ile ya kurushiana nini, kurushiana mikono na miguu, kwa sababu kuna watu wengi wanauliza kaa bibi yako anafanya sasa uko safe hapo, si mnapigananga?
Mkono. Mhm. Eh.
Hapana, haimaanishi kaa nyinyi wote mna train ati mnapigananga.
Aya, na kabla sasa aiweke wazi kwamba atakuletea mke wa pili, ulikuwa unamshukushuku kwamba ana mtu mahali?
Nilikuwa na mshuku ya kawaida tu, utafeel tu bwanako hayuko, instincts zetu za wanawake tu mnazijua.
Yeah, instincts zetu are never wrong.
Juu zenu ziko right na zetu.
Ehe. Sasa
Ziko right, ziko right. Ukisense something pia behavior ina change kiasi nini nini. So nikamuuliza, yeah.
ukamuuliza? Ehe.
Naona lakini hakuwa straightforward juu najua tu ajui reaction yangu itakuwa nini. After that tukatulia, ili take time lakini tukatulia, akaniambia hivi na hivi, ikakuwa tu ni sawa.
Okay.
Niliface reality. Niligonga ndipo, si ndio?
Si ati uligonga ndipo pia mimi pia, mbona unajipa marks na mimi unanitoa?
Na si ndio, si nisema reality.
Ehe, kwanza Takid, wacha tumsikize kwanza Cecilia.
Ah, ah, jipe max yako. Sijachukua yako.
Ehe.
Hey, yeah.
So tulibishana ndio for some time hadi Mariam akuja kuwa na mimba ya mtoto wake wa kwanza, ilikuwa bado nivute nikuvute.
Mhm.
So after that ndio tukaongea kama watu wazima, akasema ni hivi na hivi, na roho yangu ya mama ati ni ache msichana fulani ati afukuzwe kwa sababu ya mtoto, na bwana amekubali kuwa atalea mtoto wake na atalea wangu, juu by then nilikuwa na watatu, nikaona haina shida.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na pia intervention ya God tuseme, akanituliza roho.
Okay. Na saizi una watoto wangapi?
Yeah. Saizi nina watano na mjukuu mmoja.
Watano. Wow, first born anatoshana vipi?
Firstborn ako 22.
Last one?
Last born ako 12.
12.
Yeah.
Wow. Haya, nikuje huku kwa Mariam.
Mbona
Mariam,
Naam.
hujaniuliza hivyo?
unajisikiaje?
Mimi ndio baba.
Ah, sina neno, niko salama.
Karibu sana kwenye show Safari Yangu. Na kama vile umesikia tayari Takid ashajieleza, Cecilia ashajieleza, sasa tukuje kwako.
Shukran. Naam.
Wewe ulijua kwamba Takid ana mke mwingine?
Ndio lilijua.
Aha.
Ya, alikuwa anajielezea alipokuwa akija kutufunza, alijielezea kuwa na mke, wakati alikuwa na mke na watoto watatu, vijana watatu wakubwa.
Aha. Mhm. Mhm.
Ya, hapo lilijua.
Mhm.
Hakuwa anaficha maneno yake, ya alikuwa wazi tu kwa kila kitu.
Lakini ukampenda ukaamua twende nalo.
Nikampenda, nikaamua.
Lugha ilikuwa safi, si ndio?
Lugha ilikuwa safi pia.
Ndio hiyo sasa.
Box, hiyo box ilitosha, hiyo box ilitosha ya.
Mhm.
Nikaamua twende nalo kwa sababu wanawake wako wengi duniani.
Mhm. Mhm.
Siku zote mwanaume ni wa kucheza.
Mhm.
Sasa wewe ndio mwanamke ndio utajipeleka pazuri au pabaya. So mi niliona hapa, hapa nafaa, hapa nafaa.
Mhm. Kuko sawa na wewe.
So mi nikaenda nalo.
Haukuogopa mke wa kwanza ataleta shida?
Kulingana na Takid na venye alikuwa anajielezea na mke wake, alikuwa anamuexplain mke wake tukiwa naye, liliona hata kama sikuwa nimemeet, liliona huyo mwanamke anaweza kuwa si mbaya vile, kwa sababu venye alikuwa anamuelezea, anamsema tukiwa naye nini nini hivi na hivi.
Mhm.
Kwa kuja siku moja nikapatana naye, nikamuona, nikamchunguza, nikaona si mke mbaya. Nami pia mi si ule msichana mwenye, mi si ule msichana mwenye nakuwaga na mambo mengi ati niko nakasirika nini nini.
Toboa siri leo.
Pia mimi nakuwaga mpole kivyangu. So tulikuja tukashikana na tukaelewana.
Mhm.
Upole ndio ulitufanya tukakuwa hivi.
Hakuna siku umewahi sikia Cecilia amepiga simu ukaona hafai kupiga sai?
Changamoto kama hizo huwa hazikosi, lakini hapana.
Mhm.
Kulingana na venye familia yetu iko, hatuna hizo mambo za ati Cecilia amepiga simu.
Mhm. Tuseme tu ukweli Mariam, kwa sababu unajua maisha kama binadamu na hasa kama wanawake, wakati mwingine tunasikia ule uwivu kwamba imefika ule muda unataka kuwa na mume wako kwa nyumba, lakini mke wa kwanza sasa anasikia mtoto amefanyika kitu ndio yampigia bwana.
Najua binadamu.
Wewe usikiagi shida, unaona kana kwamba angefaa kupiga simu, angemgoja aende kwake.
Siwezi sema napata shida pale kwa sababu kuna mambo ya dharura yanapotokea, hufai kuhisi hivyo.
Mhm.
Na Takid anajua kubalance. Akisema leo ni kwa Mariam na anataka kukaa kwa Mariam kuanzia asubuhi mpaka jioni, bora ashapita pale kwa Cecilia, hata atoka pale kwa Mariam.
Ni huko kwa Mariam.
Naye akisema ni pale kwa Cecilia, hata labda dharura tu ndio itamtoa pale akielekea kuangalia nini kimefanyika. Lakini ikifika ni kwa simu nini nini na ako pale kwa Mariam, aseme hatatoka, ako pale kwa Cecilia aseme hatatoka, basi atatoka.
Mhm.
Yeah.
Back to you, Takid.
Huo ni lion sasa.
We, okay. Sasa, how does it feel kukuwa na wake wawili?
It feels cool for Takid Master only.
Mhm. Yeah.
Yeah, not for everyone. So najiongelea Takid Master mwenyewe.
Ehe.
Huanga ni kitu cool sana, mubambika. Alafu au nipatia peace of mind by the juu hakuna siku yenye nimewahi kuwa na stress juu ya wife wangu eti oh hii itakuwa or wamenikorofisha akili hivi, hakuna kitu kaa hiyo. Si huanga tunaishi poa. Then niko proud cause they are wife materials for sure. Watu husema tu wife materials kwa nje, but I have real wife materials. Nikiweza kusema hivyo kulingana vile nimetembea nje na vile nimeona mabeshte wangu wenye wamemarry na nini, vitu wanapitia yenyewe, mi niko na wawili na sipitii.
Mhm.
Hawa wako na mmoja but wanapitia zaidi, you see. Then pia vile wamelea watoi, wamewalea vizuri na wakaweka. Wajua kazi ya baba ni kuchukua responsibility, kazi ya mama ni kutunza familia. Na vile wanatunza watoto wao wenyewe kulingana na mimi, wanatunza vizuri na wakaenda wakaweka watoto wakakuwa sawa pamoja, mpaka watoto wetu wajuangi. Hata sahii vile ulikuwa umeona saa zile watoto wajuangi eti mi ni wa hii nyumba, mi ni wa hii nyumba, wanaonanga ni kaa wako ni nyumba moja, naonanga cha mam, wakipata Mariam ni mam, wakipata Celia ni mam, tuko hivyo si wote.
Mhm.
Yeah.
Na pengine unafikiria discipline ya hawa Cecilia na Mariam inakuja kwa sababu wewe tayari ulishaweka foundation?
Yeah, hiyo ndio maana.
Kwa sababu ndoa nyingi kwa saizi, hasa ukipata mahali kuna wake wawili hawasikizani na hakuna amani, watoto hawakubaliani kwamba ni mandugu.
Yeah.
Na sijaelewaga sana ni mwanaume ndo alisababisha ama ni roho tu ya mwanamke kutomkubali mwenzio, tunasema nyumba ndogo, si ndio?
Yeah.
Sasa sijui Takid, kwa kifupi tu utuambie wewe umefanya nini kuleta hiyo unity, kwa sababu nilipoingia nimeona watoto wa Mariam wameingia, hawa wa Cecilia wakawapokea vizuri, yani ni ndugu zao ya. Na kuna familia ambazo haiwezi fanyika, hatuwezi hata songeleana. Sasa wewe pengine uliwahi wakalisha hawa wawili ukawaambia kwamba Nyinyi ni wake zangu na lazima iwe hivi.
Sijai wakalisha hata kuongelesha hivyo, ni wisdom. Musemanga hivi, kila kitu ni God given, but sitakai kuweka jina ya God kwa kila kitu pia. Vitu zingine ni practical, wewe mwenyewe inafaa una reason. So muomba tu mostly wisdom, na hiyo wisdom ndio imeweza kunifanya nikuwe hivi na hii family. Na imagine kuna watu dhaningi yenye eti muwekaga pressure kwa my wives, like you must do this, you have to do this. Sijawahi weka pressure kaa hiyo in my life. Muanga tu yani wanaona vile hata mi nataka kitu ikue, na ndivyo walienda ndio wameenda wakafanya kila kitu ikakuwa vizuri. You see, wana adapt hiyo. Na watu hii pia wakarudi wakaadapt the same thing. So hata watu wetu by the way, hata wacha the only family, eti familia yetu pekee as the Takid's family. Watu wetu hata wakienda nje kwa watu wengine, wango wanachukulia watu wengine ni kama family. We are like that in fact. So hii ni kitu tu ya discipline, na ndio maana nimesema hii discipline tulinacha kutoka kwa martial arts. Alafu I think pia ni nature for my family. Cause like now inaweza kuwa labda hata watu washaanza kuwajua kwingi, watu washafanya nini, lakini bado ukiwapata nje they are just humble. Hapo ndio humility inatokea through ile martial arts. And that's me pia. Na ndio maana ningeweza kusema hivi, as an artist ama mtu yeyote mwenye ako kwa industry entertainment, please ukipata hata kama ni limelight, usikuwe eti sasa wewe umechange life unataka kujichocha ama kujiseparate kwa society design ingine tofauti. Be humble, tumia wisdom umepatiwa na God, na ukiweza kutunza watoi, watunze tu vile inawezekana. Na then kitu kingine pia naweza sema, sisi kwa familia yetu hatunanga restriction kwa watoto. Watoto wetu wanga wanafanya vitu wanataka na tumwachiaga hiyo freedom. Na imagine je, hiyo freedom wamekuwa na discipline ya hali ya juu. Juu ukiwa strict sana kwa watoto ama ukiwa strict sana kwa mabibi, haitawezekana. Juu kama mimi sasa Mariam anaweza enda kwa hata one month, sitamfuatilia. Sile anaweza fanya hivyo, sitamfuatilia because of that trust, na pia ni watu wazima wanaishi life yao.
Alafu sasa nikuulize, ulikuwa ushamuoa Cecilia wakati pengine ulienda nyumbani kujulisha wazazi kwamba unamleta mke wa pili, wao waliipokea vipi?
Iko hivi, nitaijibu, mambo ni digital. Mi basi yangu ni tofauti. Mi yangu hakuna kujulisha wazazi, mabibi ni wangu. Nina mabibi peke yangu na ni mimi nawatunza peke yangu. Nikioa Cecilia, sikuangalia ni Mkisii na mimi ni tribe tofauti. Na kama mzazi wangu angewahi niambia eti oh, mimi sipendi kabila, tungesikizana na mzazi. Right ni yangu. I'm the one to choose. Na kuzidisha mimi nachukia tribalism. Na by the way, kuna kitu sijataja. Niko na movement yangu inaitagwa Kenya Youth for Tribe Zero. Kenya Youth for Tribe Zero inamaanisha tu my youth wako tribeless, yani hatutaki tribe. For example, nitaguzia kulingana vile nimeuliza, nataka tu kuguzia vitu kulingana vile ina flow. Watoi wangu majina zao ni funny sana, wana majina za Kenya ama za kikabila. Watoi wa Cecilia, nyumba ya Cecilia wana jina za Kikorea na China. Kaa kijana mkubwa anaitwa Xavier Lee, wa pili Sung Park Kilion, watatu anaitwa Tingyang Takid. Nasikiza majina zote. Msichana anaitwa Milka Kanchi, alafu kuna Devon Shia. Then kwa Mariam ni majina za Kijamani. Hizi majina zote zinatokea na mabeshte wangu wale wenye nimewafunza international na bado nafunza juu mostly mufunza expatriates. Na kwa watu waelewi maana expatriates ni watu wa kutoka ng'ambo ndio mufunza. So nyumba ya Mariam ni Germans, wanajiita firstborn anajiita Uli Hemstetter, alafu secondborn anajiita Peter Sebastian, si Peter, Peter Sebastian, jina ya Kijamani. Alafu watatu anaitwa Brent, hiyo ni jina ya Kiamerika.
Lakini sasa hapo Takid, si hapo sasa ndio tutasema tunasemaga kukataa kabila ama kukataa kwamba umeacha culture yako.
So ukisikiza majina usiniulize kuhusu shosho. Kabila itanisaidia na nini? Hiyo ni kitu ya kwanza. Mi sioni haja.
Tushazoea tu mtoto akizaliwa kama ni kwa Cecilia apewe jina yake Njeri ama
Hiyo ni culture ya kitambo. Alafu kuna
Aitwe jina ya shosho.
Mulamwah. Sasa wewe
Mulamwah, si unaona Mulamwah ni Mulamwah tu, na akipenda akisikia kwa kamera, mimi sitaki kujua. Mulamwah, uko Mulamwah juu ya hiyo maana uliitwa Mulamwah na si poa.
Hapa sasa si unaona leo ana shine hivyo hivyo vile anavyoitwa Mulamwah.
Sikiza point yangu. Ah, wacha tu ashine hivyo kimulamwah, lakini mimi sitaki kuwa Otieno.
Uniqueness.
Mi niko bas vile amesema. Sasa nani, sijamalizia kitu. Kwa Mariam, okay, by the way, mi naitwa Yahuma lakini natoka huko side za Bondo. Wacha niseme hivyo. Sasa nikisema hivyo wataelewa ni wa wapi. Lakini mtoi wa Mariam mdogo huyu anaitwa Brent, jina yake ya pili ni ya Kisapere. Yes, na si kuweka ya kwetu. Kwa nini?
Njoroge.
Ah, si Njoroge. Njoroge ni wewe na wewe unatoa Njoroge wapi? Si Njoroge.
Sema Kisapere.
Anaitwa Brent Warashi juu ya jina baba wa Mariam. You see? Yeah.
Father in law.
Sasa hivyo basi ndo tulikuwa tunatarajia kama vile huyo amebeba jina la babake Mariam, ndo vile vile pale kwa Cecilia kungekuwa na jina la kwenu upande wa baba mama na upande wa kwako.
So nimefanya vizuri, yes. Yeah. Hiyo sasa ni culture ingine tulitoka bana. Tunalea watu hii kwa culture tofauti. Mi naweza sema hii ni century gani? Si 18th. Hii ilipitwa na wakati bana.
Okay.
Mi ni ule mtu sifuatagi sheria ya eti mila. Mi hata saizi zile vitu zingine zinaitwa eti fuata hii mila, fuata hii, mi sijui cha mila. Mi najua binadamu huishi, bora unaweza ishi vizuri, una provide for your family, wanakula, wanasoma, that's the best thing. Na kama wazazi wanaweza fanya hivyo, by the way tunaweza enda far. Ni kama hii design inaekagwa eti watoto wakiona baba ama mama, watoto wako hivi.
Yeah.
Unakumbuka kitambo tukigrow tulikuwa na kiti ya baba. Design baba akiingia, hata TV ilikuwa inafunikwa na ka kitamba fulani mpaka baba ingie, hiyo TV ifunguliwe hivi, aweke channel anataka watch news, TV imezimwa.
Lazima aketi hapo.
Mimi kwangu watoto hawana hiyo, hata watoto wanaweza nikosoa niambie baba yenyewe hapa kwenye unaenda yenyewe si poa. Na sitawaambia cha age. Wacha niambie watu kwa kamera, age is just but a number. Na ukitaka kurespectiwa, usiforce respect.
Yeah.
You should earn it.
And respect, yes.
Yeah.
Na kuearn ni wachie watoi wako freedom, wachie mabibi zako freedom, kila kitu na kila mtu aweze kusema mimi shida yangu ni mimi niko hivi. Na ndio maana nimekuambia hivi, hata sasa naweza toka hapo watu wangu wananiambia mzae ni aje. Juu kama mimi by the way hawanitagi baba. Ah, ni aje mzae, ni aje Morio. Si wanga tunaongea tu lugha za mtaa. Na watu wangu ukiniona nao unaona tuko ni kama age mates. Ni juu ya nini? Na that's why wameweza kukaa na mimi vizuri na kuniambia dad, hii ndio kitu nataka na hii na hii. Unacheki? So hivyo ndivyo tunaishi. Na hivyo ndivyo hata wife wangu tunaishi. Hata vile unasikia tukiongea hapa tukicheka, tuko tu hivyo kwa nyumba. Naweza ingia niseme nataka, we mimi nimechoka na hii, we si ujifanye. Yaani tuko hivyo, ni kama sahi Kiafrika tumeka kwa akili, bwana huwezi enda ushike sufuria uoshe. Bwana huwezi pika bibi akiwatch. Mimi nafanya, kwani shida iko wapi? Hii ni life ingine na ni century ingine, lazima tuishi vile inafaa. Yes, na ndio maana culture ya jina na nini mi hapana tambua.
Okay.
Yeah.
Na sasa Takid, mali umefikia, unajua 37 years tayari na uko na mjukuu, si ndio eh? Unajisikiaje kutembea hapa nje, kijana mdogo wake wawili, watoto, mjukuu? Unajua mwingine atakuangalia, maanake kuna mtu saizi ndo ako hiyo 37, hata girlfriend ya girlfriend hana, ndo anatafuta. Wewe unaweza mwambiaje?
Girlfriend haezi kosa, ana change ma girlfriend kila siku. Haezi kosa. Juu siku hizi hadi kutoa mtoto wa 12 years watu wana change lifestyle, unacheki? Na hatuwezi tukawaambia hiyo ni vizuri, wangoje wafike age yenye inafaa. Then uje ma 37 kunanga age limit ya kuoa by the way. Na kuna discussion nimewaisikia na hiyo discussion mimi naikataa. Hatunasikia wanaulizana which age is best for marriage.
Which is the right age, yeah.
Wengi husema 25. Mimi wanga naikataa. Why did I marry at the age of 17 as Takid Master? Na mwenye nilimarry 22 years ago tuko naye. Mwenye nimemarry 17 years ago tuko naye. Hatujai kosana. Na sijai wafukuza. Na muse sitawahi fukuza bibi yangu yote. Juu lazima mkosanange vitu ndogo ndogo, hiyo ni kitu iko. Na love bila kukosana yenyewe ni uongo. So mu fanyanga hivi. Anytime kuna kitu imehappen na pia kuna kitu nimesahau nataka kuirudia, nataka kuiguzia, yani si kurudia, juu sikuwa nimeisema. Cecilia akianza kuniambia story kuhusu Mariam, napigiaga Mariam simu, kam kwa Cecilia. Wakae hapo wote aniambie Cecilia akisikia. Mariam akianza kuniambia, so mimi nyumba yangu hakunanga moshene.
So hakuna masengenyo.
Ah, kunanga na sitakagi. Na usijaribu
Most important yenye unajua sisi ndio wahusika kwenye hii story yote, mimi na Mariam. Most importantly chenye tunaweza ambia wasee hapa nje, your man akiweka hiyo foundation nakwambia stable, ni kama tu ploti ikijengwa kama haijamwagiliwa maji vizuri itaanguka, lakini ikijengwa tu na imemwagiliwa maji, kila kitu cement na hiyo zimekorogeka vizuri, kila kitu kitakuwa sawa.
Itakuwa strong, yes.
So that's why the Takid family iko strong. Na kuna mwingine anaweza enda kuiga ati anataka kuwa the Takid kama the Takid family, hawezi. Kwa sababu ya nini? Huu manzi huo chali ako na yeye, ako na morals, ako na yani what is it called, Takid?
Principles.
Yeah, sio discipline, yani focus in life pia, focus in life pia matters, yeah.
discipline ama self control ama nini, part gani? Ehe.
So kuna watu wanaulizia, kuna watu wengine labda wananiona, Cecilia ni mshenzi sana kwa kukubalia mke mwingine, kwani wewe utoshi?
Okay, ehe.
Natosha, ukiniangalia hivi natosha. Ukimwangalia Mariam si ati alikosa, lakini alipenda. Sisi venye tuko hivi watatu tunapendana, which is very difficult kwa watu kuunderstand.
Yaani ngumu sana hapo kwa nyumba ndogo.
Yeah, difficult sana. For example, wewe Flo, venye umekuja kwetu, si umeaminia?
Mimi kwanza acha hata nimgusie huyu mtazamaji, nikwambie kwamba I've been to Takid's home.
Huh? Aha.
Na hapa kila mtu ako hivi na mwingine, eh? So please grab something from them, eh? Usikose kitu kutoka kwao kwa sababu Takid ashakwambia hata akitaka kuongeza mwingine ataongeza depending na vile wao watakavyoona. Kwa hivyo usichoke.
Hapo ni kweli.
Takid, mtu ashaiketi akakuuliza ulifikiriaje at your age tu kukuwa na wanawake wawili?
Na kwanza nitaiko kitu umesema, Takid amwaelezea na watry kuiga, na Takid naye hajawaambia muende mkue polygamist. But mjue Takid anaongea kama president of polygamy Africa. So kama unataka kuja zaidi kuuliza Takid kuihusu, pia tukipatana naweza kuelezea. Haya, sasa niulize hiyo swali ulikuwa umeuliza.
Nimekuuliza kama pengine kuna mtu ashai kukuface akakwambia, akakuuliza huo uamuzi ambao ulifanya ulikuwa sawa na wewe, na kuna times unakaga una regret.
Watu wengi wameniuliza. Ah, sijai regret. Kwanza nakuaga happy sana, sijai regret hata kidogo. Nakuaga proud, nakuaga tu yani every time hata nikidoze, mudo zile usingizi yenye wase wenye wako hata na bibi moja ama wana hawadozingi, mudo zile relaxed. Then wase wengi uniuliza hiyo swali by the way vile nilifanya. Alafu wenye uniuliza wengi unapataga age yao ni watu wa hata 40s, 50s and I'm 30s.
Manake tunatarajia mtu akiwa na wanawake wawili saizi Cecilia pengine ako at the age of 50, 60, sasa ameamua kuongeza mwingine, ama pia ana uwezo sana wa kifedha, anaona wacha
Ama na pesa, ama na pesa.
Lazima aongeze.
niongeze. Lakini sasa the age of 37 unajua bado ndo kijana anatafuta, eh.
Tafuta ya hustle.
Sasa una manage vipi? Una manage vipi?
Financially ama financially nimekuwa nikiambia watu cause mimi mwenyewe Takid Master, in fact sikuwa nimeanza na introduction chenye mufanya hata kwa hii martial arts.
Financial.
Mi ndio competition secretary wa Kenya Kickboxing Federation na bado national coach. Mi ndio nasimamia hii game Kenya mzima. So alafu niko na most clients ni expatriates wenye nawafunza. Nafunza tu clients wengi wale wa kutoka majuu. So unajua payment yao ni kitu si mbaya, ni kitu poa. Then talent pays. Mumalize hivi, talent pays. Na ndio imefanya nifike kwenye niko. So muji wa kuwalea na hiyo juu mujipanga, najua hii nyumba nalipa hivi, hii nyumba nalipa hivi. Na nilisikia ikisemekana, juu mimi nilisema tu vizuri, najua vile mu treat watu wangu kulingana na situation, unacheki? Na vile nilisema hivyo wengine hawakuelewa, na nikasema si uishi pamoja. Kuishi pamoja imaanishi tunaishi nyumba moja. Wacha leo nirekebishe hiyo. Hatuishi nyumba moja, tunaishi kila mtu nyumba tofauti. Hata wewe vile umekuja umeona hivyo, lakini watu wanadhaningi si uishigi nyumba moja under one roof. No. Na pia nikiongea hii kitu, unajua ndio hii story ianze, haiko imeanza eti juu Takid alikuwa anataka usaidizi wa mtu, ati serikali saidia. Niliona kuna mahali ilisemekana mara mingi, kwani hata mimi nataka kuchangiwa. No, mi niko poa, yenye napata kidogo inanitosha na familia yangu, na ndio maana nimesema talent pays, na nitaguzia nikisema hivi kwa wazazi, ukiona mtoto ana kipawa, tafadhali muache aende afanye. Si kila mtu atapita na kitabu. Kuna wale watapita na mpira, kuna wale itakuwa ni taekwondo, boxing, kickboxing, mbio, nini, chochote, kuimba, kudance. Lakini ukienda umzuie umwambie wewe ni kitabu pekee, saizi eleweki. Ndio maana hata nashukuru sana government kuintroduce hii maneno ya CBC, at least watoto wakuje kupata mtu kama ni talent, inaweza kuwa unamsukuma na masomo, lakini sio hivyo. Unaona? So wenye wanasema pia talent hailipi, ati artist ni maskini, hiyo ni yao. Wakiniangalia hapa vizuri sana, mi si maskini. Ile naweza kupata na vile nalea familia imetutosha na inatoka vizuri. So hivyo ndivyo na survive nao.
Mariam, wewe unajisikiaje kuwa umeolewa na Takid?
Najisikia furaha.
Hujawahi keti hivi ukajifikiria mara mbili ukaona ai leo sirudi huko?
Ah, hata siku moja, hata siku moja sijawahi.
Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko sawa.
Watoto?
Na watoto wako sawa, wana furaha. Kwa sababu pale kuna mapenzi na si ya kujiforce. Watoto wanapendwa na wakubwa wao, mama pia pale anawapenda. Juu hata kuna wakati mimi huenda nyumbani na namwachia, kama hivi majuzi nilikuwa mjamzito na nikamwachia watoto wangu wawili.
Wow.
Ndio nikaenda kujifungua mwingine, alikaa nao mwezi moja, miwili sorry. Ndio nikarudi ya Cecilia, ndio nikarudi, alikaa nao 2 months na watoto wako hata ile ati oh mama uko wapi nini nini hawana.
Cecilia, si ndio?
Wako tu uko salama, mtoto wetu anaendelea vipi, hivyo tu, lakini ati mam tumekumiss nini? Yes, mtoto atakumiss, lakini si ile ati akosi pale ana kila kitu, ule ni mama tosha, baba tosha, mandugu zao tosha.
Cecilia, tuna moyo mkubwa sana.
Yeah.
Unajua sio rahisi kusikia mwanamke alikuwa na watoto wa mke mwenzake na hawajalalamikia chochote, yani kila kitu kiko sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wewe pengine ushaifikia mahali ukaona kama umechoka?
Sijai choka. Na furaha yangu ni kuona familia yetu venye iko pamoja. Wakiwa hivyo wote pamoja, watoto wangu pamoja na wa Mariam, Takid ako hapo ndani. Wajua shida ni Takid aanze sasa kujionyeshaje ati nampenda Mariam. Ama Takid ajionyeshe anampenda Cecilia. Mariam hatafurahi na Cecilia pia pale sitafurahi. Lakini sasa Takid naye anajua kucheza. So akicheza vibaya familia itavunjika.
Takid wewe, hebu tuambie.
Ndio huyo sasa.
Unajua ni vigumu sana kusikia mwanamume anawapenda nyote equally, eh?
Yeah.
Kawaida kibinadamu utajipata unapenda mwingine sana kuliko mwingine.
Mm-hmm. Yeah.
Takid, kwako ikoje?
Ndio sasa. Kwanza kitu imenibamba na hii interview leo ni kuwa wamejijibia wenyewe, si mimi. Muambia watu kila siku, muulize Takid unaweza pendaje watu. Hakuna vile mtu anaweza penda watu 50-50. Mimi mabibi zangu nawapenda 50-50. Huyu nimempatia 50 yake, huyu 50 yake. Mi najua vile kuko, na ndio maana nimekwambia saa zile mtu akikosea na kuface na naita mwenzako. Na nikiingia kwako anze kunipatia story ya mwingine, hatusikizanangi. Wanajua na ni ukweli. Nakwambia hapa kwenye nimeingia ni nyumba ya nani? Ni yako Mariam. Kwa hivyo kwa Cecilia ni place tofauti. So hiyo story ya Cecilia iwache huko. Hapa sitaki. Kwa Cecilia pia nikienda, by the way niko hivyo. Na siifanyangi viraft ile kifua. Naifanyanga kiutaalamu, nawaambia tu iko hivi. Na imagine si eti nimeisomea, ni wisdom vile tu nimesema. So watu wajue tuko tofauti, tumezaliwa tofauti. Vile uko na vile sahii Mariam yuko, Cecilia na mimi tuko different, si wote hapa hivi. Hata watoto ukiwazaa wote wako tofauti. So kama wewe ulilemewa na kama wewe mwenyewe unajua huwezi penda watu wawili ama watu 10 at the same level, si lazima uambie Takid eti mtu hawezi, hiyo ni uongo. Si uongo, ni reality. Na naweza sema hivi, watu watuangalie mpaka 10 years coming and many more years coming. Na ndio maana saizi very soon tuta launch tu kitu inaitwa Keeping Up with the Takids. Wakitaka kufuatilia through hizo story watafuatilia, na pia wakipenda wakuja wa record wenyewe kisiri mahali. Na nilisema hivyo hata last time, watufuate kisiri. Hata tukiwa tu tumeng'ethia tu mahali tu hivi, wapate hizo clips, watapata ni ukweli bado tunapendana. Na watapata ukweli hizi vitu tunasema ziko. Mtu asiende kusema eti hii ilikuwa script, so tumewekwa kwa kamera, lazima tutasema hivi. Si hatuna cha kamera. Sisi ni vile life ina flow ita flow.
Aya, hebu nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi nimekuuliza kama wazazi wako wanafahamu kwamba una wake wawili. Je, ni kweli ama pia hujawahi tu wajulisha? In as much as hukutaka waingililie mambo na ndoa yako. Wanajua kwamba una wake wawili?
Anajua hata zaidi.
Mbona unakaa kama unajishuku?
Saa nani ajishuku? Takid Master anajishuku kweli? Lion hajaijishuku. Wanga anaenda kwa kichaka akijua vile anafanya, juu ndiye king of the jungle. So mi naongea reality. Wazazi wangu wanajua vizuri na mawife wawili, wakikuja Nairobi au watembelea kila mahali, wanakujaga, wanajua hata wakipiga simu, uko kwa bibi mgani msalimie, uko kwa bibi mgani msalimie. Unacheki? Na baba akikuja Nairobi mostly unapataga anaingia kwa hii nyumba, amepikiwa huko, amerudi amepikiwa huku kwingine, amewachukua wote, ametembea nao, amefurahia, ameona wajukuu wote wa hii side, wajukuu wake, na saizi pia anaona huyo mwingine sasa mjukuu wangu mimi sasa. Unaona? Na hatunanga ile kitu ya eti wazazi hivi juu pia kuna kitu kingine muanga strict nayo. Nasemanga hivi, mzazi wangu acha ni advice, lakini asinidecide. Ukiwa mtu mwenye utadecide na wazazi kufanya vitu, hautaielekea popote. Waheshimu kama wazazi. Chukua advices zao kama wazazi, hiyo ni lazima. Lakini decision ni wewe uta make. So mimi kama sahi kitu inaweza nifanya nikosane na mzazi ni kitu kimoja, kuniambia kuhusu kabila ya mtu. Mbona ulioa hii kabila? Hiyo hatuwezi sikizana. Na ndio maana mimi sijaoa kutoka nyumbani. Sawa? Lakini nimeoa Kenya na pia naweza oa wazungu, naweza oa Wahindi, naweza oa mtu yeyote. Decision yangu, love ni mimi ndio najiamulia. Alafu vile naendesha life yangu na watoto wangu ni mimi. Na ndio maana nilisema hivi, kama hujaniuliza nitaisema hata mbele yako. Saizi ikue tu juu ni roho upenda. Eti yo Takid amekaa ikakua hivi na nikapata mtu eti roho imependa ukweli, nitakuja tu niambie Mariam na Cecilia yenyewe mimi kuna mtu anakuja hapa namba 3 nimependa. Na wakikataa mimi nitawauliza tu swali rahisi. Si kila mtu ako nyumba yake na anawatunza. Hata huyo si nitamtunza.
Juu ni mimi namtunza, si hao wamemuoa, ni mimi.
Shida ni kuelewana. Unajua Takid, shida ni kuelewana.
Sawa? Si ndio nimesema
Atamtunza.
Ah ah, sio wewe kuamua.
italingana na vile nitaamua.
Shida ni huyo watatu tabia yake iko aje.
Na si ndio hiyo sasa ni mimi nitaendesha hiyo tabia.
Ah, ngoja sasa Takid. We, Cecilia, wewe kwa upande wako.
Story imekuwa vile inafaa.
Ah,
Cecilia, wewe kwa upande wako. Uko tayari Takid kuleta mke mwingine?
complications siko tayari nazo.
Umeshachoka eh?
Complications ya uko tayari.
Complications siko tayari nazo kwa sababu ya nini?
Kuleta hana shida, ni complications.
Ndizo hizo kuleta ni complications zenye siko tayari nazo. Juu Mariam alikuja na tukachapa hiyo ligi na tukasikizana hadi wa sasa, sikuwa tayari.
Ulikuwa tayari? Ulikuwa tayari?
Sasa but for now I'm prepared, siko tayari.
Yes.
Kwa mwingine.
Lakini utakuwa defender bado, unaweza defend tu, si ndio?
Eh.
Haya.
Unajua kudefend ni aje? Uko side yako kwa hao yako, eh.
Ngoja. Mariam, wewe unaweza kukubali Takid kuleta mke mwingine watatu?
Mi siwezi.
Huwezi. Na akamleta leo unaondoka kwenye ndoa.
Siwezi kuondoka niachie mtu ndoa. Siwezi kuondoka kwa ndoa yangu hata
Sasa mtafanyaje? Manake ndo huyu na mshamsikia amesema akifanya uamuzi amefanya.
Ah,
atamleta, lakini pale patakuwa na panda shuka kwa sababu yule
haitakuwa the same yani.
mwanamke, unajua sasa yule mwanamke akija pale sahi mambo miaka inaenda ikisonga, si ndio? Takid yes ana nguvu zake, ni lion, the lion mwenyewe, si ndio? Lakini pale sisi
The lion in the jungle.
sisi ma lioness pia sisi tuko kivyetu. Sasa unajua unaweza pata yule mwanamke hayuko kama Mariam, hayuko kama Cecilia. Utapata anapata kichwa ngumu zaidi.
Lakini huwezi jua manake hata wakati wewe
Mariam na Cecilia ni wapole.
Ah, ndivyo nasema
Cecilia,
Anaweza kata kucollide na Mariam na Cecilia.
siwezi jua but siko tayari kubadon.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali,
ngojea. Cecilia, wakati Mariam
Acha yakuwe mkali
eh.
akiletwa
vipi?
Yeah.
hukujua kwamba kuna siku mta get along, si ndio eh?
Ah, sikujua.
Yeah.
Yes.
Jua kujua Mariam anakaa
Lakini at the end of the day
Ehe.
vipi.
mkafanya nini? Sasa
Tukasikizana.
Hapo sasa.
tutajuaje huyo watatu labda akija?
But ni effort flow.
Hapo sasa. Shika uzito.
Si ati ilikuja tu ikamwagika.
Shika uzito mtu wangu.
Hapana, sishikilii uzito kwa
Ni effort.
Na si umeshikilia bado.
sababu nimeshikilia chini chini. Kwa sababu kumbuka pale pia miaka ya Mariam iko chini. Lazima pia ningeendana na Cecilia kwa sababu Cecilia ako juu yangu, lazima nimpatie heshima yake. Anaweza leta yule ako juu ya Cecilia na juu ya Mariam akakuwa kichwa ngumu, kichwa mbaya mpaka kwake hataki
Yaani nyinyi mkiniangalia, wacha nitengeneze koo.
Umesema roho inapenda, hujui utapenda
kusikia.
Ngojeni,
Unasikia?
nani?
ngojeni. Hata nyinyi nikiwauliza kwani ma.com wameisha huku nje ndio niende kutafuta sugar mami?
Kwanza wakati kaa huu si .com, nasema hata wacha, unaweza leta hata .com akuje pale akuwe kichwa ngumu kwa sababu
Hujui penye roho yako itaenda raundi hii.
Ah, wacha nikuulize Mariam.
ameshatuona, anajua mwenendo wa maisha yetu.
Mariam, wewe ulikuwa kichwa rahisi? Wewe ulikuwa kichwa soft?
Mimi ni kichwa ngumu kivyangu, lakini lazima ninge respect nini?
Kisha umemalizia, lakini umeingia na nani?
Na bado
Mkeo.
Sasa huyo,
unamheshimu.
Ananiletea.
sasa hata huyo pia atakuja tu hiyo design na akae vizuri.
Lazima ninge respect Cecilia. Si wote wanakuwaga na roho ya
Sutulie, sutulie.
So ni vita unataka kuleta.
Sungojeni nimalize.
Vita.
Nyinyi mlipigana?
pale nje watu ni vichwa ngumu.
Sasa unajua hii ni scene 3.
Refari wa ring ni nani?
Hiyo sio scene 1 na 2 ishachapwa.
Okay. Refari wa ring ni nani? Refari wa ring ni nani? Ni Takid.
Sawa.
Bas, kwa hivyo refari ndiye anamuanga. Na ka refari anaamua vile ball imechezwa vizuri ama kickboxing kwa ring vizuri, wewe unacheza kwa ring umejua vile iko. Ni refari ataamua aone, hapa injury vile iko, acha nirushe towel. The same way tu Mariam alikuja akaingia, si ndio? Na mkasikizana. But mara ya kwanza umesemaje kulikuwa na, so the only person mwenye azalidi kitu ikuwe vizuri ni Takid.
Vuta.
Sawa? Mimi ndio nitaka yule nimwambie unajua nini? Hii jungle unaingia yenyewe, hizi malioness zinapenda kula nyama inakaa hivi. So wewe usikuje na nyama yako, wewe pia kuja kwa hiyo laini. Lakini ka uwezi, mimi naona hautaingia na cause mnajua vizuri hata mimi sipendi mtu wa mdomo, si
Asikuje na
Na kaa ukijua siku zote utapata mpole.
mnajua? Na nyinyi pia mnajua
Kaa ukijua siku zote utapata mpole kwa sababu hapa
na si mnajua sipendi mpole.
Hapana, people wa saa hizi hawana
Na si mnajua
na ndio
upole,
sipendi mpole.
nakwambia upole wa ile kutulia.
hawana upole.
Sisi si wapole, sisi ni vichwa ngumu kivyetu, lakini acha nikueleze, utapata mpole
Lakini si mnajua napenda watu vichwa.
So mbona basi kuna
wa kuendana na kustahimili venye unataka aende kichini ya si ndio?
Nyinyi si wapole, nyinyi wapole nyinyi wapole kiface, lakini siusikize tena nataka kusema. Nyinyi wapole kiface, lakini kindani mnakuwaga ati warui, lakini mimi ni mrui zaidi kiudando, si ndio?
Haya.
Sawa, anga inanisave pia.
In short, wacha tuwatangazie, hata msijaribu, hata msijaribu.
Unaweza pata
Akiwachukua nyinyi.
Hapana, si usijaribu. Mwenye anataka kujaribu ajaribu, na
Mnachochwa.
Asijaribu, asijaribu.
tumekaribisha, mlango uko wazi.
Mnachochwa juu, lakini unajua mnachochwa juu king of the jungle ndiye anajua vile ataamua.
Mlango uko wazi.
Okay, by the way, sijasema eti nakuleta nikuongezee mahali, but ikifika pia naweza kuleta.
Hapana.
Si unaona hata ninaongea na Sili ananiguza nywele vizuri kumaanisha haijamni kitu.
Kitu ni kwamba Takid, kwa vile mimi ninavyokuangalia naona ni kama uko na huo mpango. Sasa you just trying to prepare them, of which ni sawa, watapambana tu, watajua how to handle it.
Yeah.
Haya.
Sina hiyo mpango lakini naweza sema hivyo, but ikijileta,
Sema tu uko nayo. Bado ni sawa, bado ni sawa.
sina juu sina mtu, sina mtu.
Ikijileta, itajileta aje kama una mpango?
Haya, kwa mfano sasa Takid, leo umeleta mke mwingine Na tayari ushaona reaction ya Cecilia na Mariam ni kwamba hawako tayari. Utaifanya kisiri ama bado utawaambia alafu kiumane tu?
Cecilia hakuwa tayari.
Lakini akawa tayari.
Na Mariam aliingia, akatayarishwa na akakua, ikapikwa, ikapikika, ikapakuliwa, akala.
Ehe. Ehe.
Na saizi saa chakula imeshibisha, sawa? The same way ndivyo huyo mwingine akikam ataingia, itapikwa, itakuwa sawa mpaka labda wampende.
Lakini Kiafrika ama kulingana na tamaduni zetu sisi wa Afrika, inasemekana kwamba the moment ushakuwa na mjukuu, basi inakuwa ngumu sana kuanza kuenda kuongeza familia zingine chini ama pia kuwa na mtoto, si ndio?
Ni kujibu.
Ehe.
Hiyo ni Kiafrika. Takid amesema yeye ni Mwafrika mweusi tena vizuri, lakini ndani mzungu, ndani mzungu. Mi ni dijitali, maisha ni dijitali siku hizi, so mi sitambui cha story na Kiafrika. Kuzidisha niko 37, kwa hiyo bado niko strong, sawa. Na ingekuwa wale wazae, umesema tu vizuri, wazae wengi wenye wameoa mabibi wawili kuendelea wanga 60s kuendelea. Kwa hivyo saa huyo hata wewe ukiangalia Kiafrika yake inaingiana, kuna vile hawezi ai, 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 kai.
Kwa hivyo wewe unaona uko na muda.
Kama sasa niko 37, niko na miaka ngapi bado naweza zalisha? Mingi sana.
So you mean Takid, even after having a grandchild, bado unataka watoto wengine waje?
Azaa
Nilikuwa na grandchild na Mariam amezaa mtoi juzi, ako na 3 months.
Mariam, unataka kuongeza mtoto mwingine?
So amezaa juzi 3 months na
Nishaongeza na huyo mmetoka
Okay,
mjukuu ni 1
kumfeed.
lakini sasa
year.
Sasa hapana.
okay.
Na mjukuu ni 1 year. Na mtoto wangu
So ni
Sasa
huo mdogo ni 3.
walikuwa mtoto.
mwambie huyo ni Mariam ako ndani ya ndoa, yule atatoka nje, jua atataka mtoto mmoja.
Nimeulizwa swali nikajibu. Mi nimejibu swali vile nimeulizwa.
Jua atataka mtoto mmoja.
Nani huyo?
Yule wa nje ambaye
Ngoja, ngoja sasa Takid.
Wewe ndio unajua.
hatataka, jua hatataka mtoto mmoja.
Mi sitaki wengi. Okay, lakini huyo akikam, wacha niwapatie ripoti.
Labda utafute mwenye ana mtoto nje.
Wewe mwenye anakam, ukikam, ukam ukijua unajiweza,
Kivipi?
si unyamaze, ni si utulie.
Anajiweza kivipi?
Uko sure si ati ni mtu tayari unamjua unajaribu kumwongelesha huku kwa mbali?
Anafanya kazi yake anazalea. Mimi tu ni mbona unajua hii interview kitena hii interview next time, hii interview next time
Hata mimi naiona hapo.
Anafoka sana ni kama kuna mtu pale.
niletewe, simsikize. Hii interview next time I think kuwe na mwanamume pia, cause naingiliwa sana juu niko na ladies watatu hapa wamekaa na mimi. Na yeye anachimba tu hiyo area sana.
Hapana, lazima nijue.
Juu anaona nikaa kiatu yake, ananichimba sana. Si hata umesikia?
Lazima nijue sana maana mimi najua wanawake ngoja, lazima niongee kwa sababu sikia Takid.
So niko kivyangu na wanaume wako kwa kamera hawezi nisaidia, hawezi shout. Wako behind the camera, hawezi shout.
Lazima niongee kwa sababu ninajua wanawake wengi sana wako affected na issues kama hizi.
Si uongo.
Kwamba mme anaendelea tu kuongeza, ma side chicks ni wengi tu, lakini sasa kama wewe wako wako sawa na washakataa, lakini ni kama kuna ka plan.
Oh, nakuzuia mama.
Turudi kwako Cecilia. First born wako ndio huyo mwenye ako 22 years ya na kuna mtoto tayari. Amemaliza shule? Okay. Mariam wa kwanza?
Wa kwanza ako 11 years.
Na huyu mdogo?
Huyu mdogo 11 years, 5 years na 3 months.
Na 3 months.
Yeah.
Okay. Umeshasema hutaki kuongeza.
Imetosha. Hata mimi mwenyewe nimesema imetosha.
Sasa imetosha na usha
Kani kuongeza ni kuingia. Si nimesema kaa ni kuongezea si.
Ya Mariam imetosha, lakini ya nje
Kwani wameisha? Kwa maana imetosha, kwa sile imetosha.
Na anaweza sema pia haijatosha niongeze, atafanya nini?
Hapo shika uzito.
Ni mimi ndio nabeba, mimi ndio ninaenda pale kwa labor pain.
Hapo sasa iko sawa. Na si ndio hiyo.
So nikisema nitabeba, Au utakataa, utakataa, utakataa.
Unajua mwenyewe. Aya, aya. Cecilia na Mariam. Takid ni mume wenu, right? Na kuna yale mambo, baadhi ya mambo ambayo mnajua yeye anapenda.
Yeah. Yeah.
Kwako Cecilia. Takid anapenda chakula gani?
Spaghetti, nyama, minji, hapendi ugali.
Takid, ni kweli?
Yeah.
Unajua mwanaume ni ugali. Sasa wewe tukishatajua spaghetti ushatuangusha.
Sasa wacha kwanza nikuchallenge. Uafrika ndio hiyo sasa. Wewe ushaisikia Walami wamekula ugali mahali? Nimwambia Takid ni mweusi lakini ndani ana ulami. Na mimi mwenyewe jiulize, hawa tote nimwapataje ukiweza kusema hivyo? Juu hiyo lugha yenye watu waongee eti mwanamume ni ugali, hiyo ni uongo. Hiyo ni culture, tuacheni. Mimi napenda ugali, napenda spaghetti, mchele na chapati. Ukiniletea ugali mbele yangu na feeling ni kama yenyewe unanitesa. Then napenda mboga za kienyeji sana. Kitu ingine sipendi ni chai. Mimi heri unipatie fruits, unipatie mboga ya kienyeji hata kama ni sufuria mzima. Hata kama hujaifry, hata umeinini uchemsha tu. Napenda mboga ya kienyeji. Kimazoezi mimi nakula healthy sana. Cause mimi nimeishi kimazoezi from the age of 12 mpaka sasa. Hakuna kazi nyingine nishaiandikwa. Mimi hufanya tu maneno ya mazoezi. General fitness, si taekwondo na kickboxing pekee. Kumaliza tummy, kufanya mtu akuwe fiti, hizo zote mimi nafanya. Unacheki? So kukula kwangu napenda vitu kama, sipendi vitu tamu tamu by the way. Napenda mboga sana, minced meat, Kuku pia si vile. Ugali ukiniweka zi. White meat naweza kula tu nikipata hiyo opportunity. You see? So that's me. So ugali imaanisha kula ugali ndio utakuwa na nguvu. Balance diet ndio maana kwa mwili ya binadamu. So watu believing eti alafu kuna kula ingine watu kula mpaka eti tumbo ishibe kabisa. Si hivyo. Hiyo ni uongo mbaya. Hawezi kula mpaka ishibe.
Cecilia, what is his favorite color?
Blue. I don't know.
Sikuagi na color.
Yeye yenyewe Takid amekuangalia.
Sikuagi na color.
Unaona venye
Unajua kwa nini nimemwangalia? Nimemwangalia juu sikuagi na color. Color yenye situmiangi tu ni moja. In fact sipendi yellow. Yellow pekee ndio situmiangi.
Okay.
Color zenye zimebaki zote utanipata nazo.
Okay.
Yeah.
Mariam, huyu anapenda kufanya nini sana apart from hizi kazi zake taekwondo, nini nini training,
Naam. Akiwa nyumbani ama akiwa pale nje?
na akiwa nyumbani?
Akiwa nyumbani anapenda kusikiza mziki, ya kuchat na family, ya pale pale pia tunakatikaga saa zingine watoto wakijifunza dance dance pale pia hata yeye anaingia ndani.
Na muziki napenda sana ni za Lion.
Na mziki anapenda za Lion hizo.
Diamond Platnumz.
Kina Diamond ya na marege rege hapo.
Yeah.
Mambo ya kisanii.
Kisanii.
Alafu pia napenda muziki za hip hop za Ukoo Flani sana, za Dandora.
Yeah.
Ukoo Flani Mau Mau napenda zao sana.
Na favorite artist wako Kenya kwa sasa ni nani?
Hey. Favorite artist wangu Kenya? Kulingana na vile kuko, I think nitaenda kwa Poze. Mupenda vako za Poze.
Sababu?
Najua unaweza sema ni vako zake na zangu na pia kuongea straight pia vile wewe huongea. Okay, in short mupenda tu vako za Poze. Willy Paul big up sana. By the way, musikiza ngoma za Willy Paul sana Kenya. Hiyo sitakudanganya.
Okay. Na upande wa gospel music. Kwanza unasikiza gospel wewe?
Gospel, gospel hapo umenitoa nje kidogo. Mi ni Mkristo, yes, babangu.
Nimekuja hapo na sababu, kwa sababu kuna dakika nimekuuliza kitu ukaniambia kwamba hufuatilii mambo ya Mungu sana, si ndio? So ukisema hufuatilii mambo ya Mungu sana unajaribu kumaanisha nini?
Namaanisha hivi, si kusema Mungu, nilisema mapasta.
Okay.
Unaelewa hiyo kitu? Kuna mapasta na kuna Mungu. Mimi nimezaliwa kwa familia ya Kikristo na Cecilia bibi yangu mkubwa hapa hivi ni Mkristo, Mariam hapa hivi ni Muislamu.
Yeah.
Kwa hivyo dini pia nimetupilia mbali, mi sina dini, mi naamini Mungu. Na Mungu mwenye naamini, siamini Mungu wa kanisa, naamini Mungu. Kuna Mungu wa kanisa mwenye unaenda naambiwa toa 310, huyo sio Mungu kwangu. Mimi ni ungeniuliza pia pasta mgani mwenye napenda Kenya, ningekujibu. Na huyo pasta, ndio watu waelewe kwa nini.
Sasa ushasema tayari kwanza upendi mapasta.
No, kuna pasta mmoja nampenda. Kuna reason. Na pasta, napenda Pasta Kuria.
Ambaye ni?
Pasta Kuria mnamjua. Huyu comedian na kila kitu. Jua jamaa ni mreal. Mupenda pasta naongea real. Si ule mtu anaenda hivi anakwambia kesho Mungu atakubariki. Usipoamka asubuhi uende ujitafutie. Hakuna vile utabarikiwa. Lazima wewe mwenyewe uamke na ujitume. So chenye nilikuwa natry kusema, si kusema siamini Mungu na si kusema maneno ya Mungu sitaki. Maneno ya Mungu naitaka, naipenda na ndiye amenifikisha kwenye niko. Lakini si ule Mungu wa kuwekelewa mkono. Ni ule Mungu mwenyewe mi mwenyewe namwamini na namuomba na naamini atanibariki hivi. Lakini kwa kanisa siendagi kanisani ati ndio niombewe nibarikiwe. Siamini hiyo.
Sasa Takid, kwa mfano leo Cecilia anaenda kanisani na kualike mwende pamoja. Uwezi?
Hey, italingana amenialika kanisa gani? Cause si rahisi. Juu hakuna haja niende nijidanganyishe.
Lakini sasa si ni mke wako na yeye pia anaufahamu mahali anaelekea kwamba ni kuzuri. Mbona wewe usimuunge mkono?
Ni mke na ana right, ni kweli? Si ndio? Kwa hivyo kama ni mke na mimi nina right yangu, aniambie siwezi enda kitu yenye sipendi. Na kama saa example, muambia saa zingine hebu twendeni out leo. Wananiambia si hatutaki. Hadi nabaki naenda peke yangu. The same way akiniambia twende church. Anajua hata story ya church usilete mbele yangu. We ongea tu kuhusu Mungu but not church. Yes.
Sasa ukisema hivyo inamaanisha pia hakuna siku umempeleka Mariam msikitini.
Hey, msikitini kwanza ngori. Juu sielewi sheria zingine huko. Naamini dini yao, yes. Lakini sasa mi kwenda huko unajua hakuna haja nijifanye kusema. Na by the way, kwa kamera nikiweza kusema wenye watasema eti Takid ni atheist. We chukua vile utachukua. Hata ma atheist ni watu, but mi si atheist. Mi nimesema tu mapasta ndio sipendi wakitudanganya eti kuko hivi. Lakini ukiwa mpasta mreal mwenye unajua chenye unasema na unatuma nyumbani, na si eti tukikuja unatudanganya eti kesho tutaishi Runda, na siamkagi asubuhi niende nitafute hiyo pesa ya kuishi Runda.
Hiyo unanidanganya. Usiniambie kesho nitaendesha gari na hata baiskeli sijaendesha labda. We niambie kitu vile iko.
Pengine ni maono anaona huko mbele.
Hiyo maono yake anaona maono.
Huwezi jua, pengine leo ndo utaamka upate kazi kibarua uanze.
Kuna mtu ana maono, kuna mtu ana maono, kunanga maono. Hizo zilikuwa hadithi za Abunuwasi. Hakunanga maono ati nime wanasema ni prophecy. What is prophecy? Hakuna cha prophecy. Prophecy ni mimi mwenyewe nijiprophesize na nisemee mi kata kid. Nataka nichukue 1 year ning'ang'ane na mkaga 3:30 nikienda job, jumua mka by the time. Juu clients wangu wengi wanaanza hata around 5. Narudingi home usiku saa 2. You see, I have to work hard for my family. But utaniambia niende kesha ama uniambie ati kuna maono. Ni kama mganga kukuja kudanganya ati nimeona umerogwa na jirani, umerogwa na hakunanga uchawi. But then naishi life funny. I don't believe in uchawi. I don't believe in vitu kama hizo. I don't believe in luck. There is no luck in this world. You have to push it. Search for it. Utaipata. Saa hizi vile tuko hapa, tumechukua time si wote, nimecancel vitu ningefanya. Wewe mwenyewe umechelewa, si ndio? Ni dedication tumefanya hapa. So kesho ukibarikiwa ama ukifanikiwa, itasemekana eti Mungu. Kuna tu words hutumia yenye tuligrow tukaipata wote. Mungu amenibariki, which is okay. Sawa? Lakini si eti sasa umeenda ukaekelewa mkono na mtu ndio kafanikiwa. Mi hiyo ndio kitu, hiyo siasa muipenda sana juu muiongea vireal kutoka kwa roho yangu, lakini si eti mupuuza. Mi najua Mungu yuko, Mungu wa watu wote, lakini Mungu hatuwezi explain ako aje. Cause hapa niko na Muislamu, hapa niko na Mkristo, mi ni Mkristo. So pia kwa nyumba yangu nikianza kuweka eti, hebu niambie example. Na si kuna watu watasema eti ninaongea hivyo juu sitaki kukasirisha Mariam, wote ni Mungu, si ndio? Waislamu ni Mungu, Wahindi ni Mungu, Wakristo ni Mungu, wa kila mtu ni Mungu. Na kila mtu ana Mungu wake. Kuna mtu sasa anaweza amini hii chupa ndio Mungu wake. Na hata amini yenyewe akiomba ati ndio inamfanikisha kimaisha. Kuna mtu ataamini tu yenyewe yeye akikaa chini ya mti hivi. Kuna wale wanaenda hadi kwa mto. Kuna wale wanaenda hadi kwa mountain. Ni the same way na vile watu wangu sijawa baptist. Why? Kwani kuwa baptist ndio itafanya wako wazuri? Niliwapatia tu majina.
Okay. Cecilia, nikurudishe nyuma kidogo. Mother-in-law anakupigiaga simu?
Yeah.
Mna uhusiano mzuri na yeye?
Yeah.
Kabisa kabisa? Na wakati sasa aliposikia Mariam anakuja,
Hiyo venye Takid amesema haikuwahusu sana kwa sababu Takid mwenyewe aliamua anamchukulia wife wa pili na akachukua tu.
Na mnarudi kwa point yangu vizuri by the way, naipenda. Kwa hivyo akiamua watatu bado itakuwa tu hivyo hivyo mwenye Na si lazima nijibu.
Mariam, wewe unaongeaga na mama mkwe wako vizuri kabisa?
Tunaongea nao. Naam.
Hakuna neno?
Hamna neno.
Najua mara nyingi wanawake wanalalamika kwamba mama mkwe hakumpokea vizuri, mara hamtaki, kuna vile yani hawakusikizana. Kwa hivyo nimependa tu niwaulize nijue nyinyi upande wenu iko vipi
Mama mkwe as in mama mkwe as in
Wote ni wazuri mpaka mandugu zake.
Your mom, your
side gani?
Ya
ya upande wako.
mama
baba, ya baba.
My real mama yuko ni baba.
Ni ya but
Yeah.
Okay.
but tuko na huyo
kuna mama mwingine huyo.
Nimejibu tu vile iko.
mama wa kambo na sisi ndio tunamjua, tujui real mama wako, na mama wako wa kambo
Nyinyi mnamjua vile aliwakaribisha.
Yeah, wote wako salama mpaka mandugu zake.
ametukaribisha vizuri plus baba yake hawana shida.
Hey, guys.
Yeah.
Na hata kama wangewakaribisha vizuri, mabibi ni zangu. Ni wangu yani.
Okay.
Ni mimi niliwakaribisha kwangu.
But ni vizuri kukaa vizuri na familia kama mnasikizana, kwa sababu tunaona the most important thing yenye inafanya tu attract watu ni venye familia yetu inasikizana.
Yeah. Hiyo ni damu yako lazima.
Yes.
Takid, haya maisha kila mtu anahitaji mwingine.
Yeah.
Kwa hivyo hata kama ni wake
Ndio.
Sijakataa itahitaji mwingine, lakini
zako, mtahitaji familia.
Familia lazima.
Familia.
chenye natrai kutuma ni hivi. Natuma hivi na nitatuma, tuache Waafrika tena nitarudia bado tena mahali. Imaanishi familia yenu ikikubali ama mother in law ndiye amekaribisha bibi yako ndio mtaweza kuishi. Hiyo ni uongo. Mimi natrai kusema hivyo. Ni mimi kwanza niwaweke vizuri. Saa wale extended family wakikuja waone, Takid anakaa na mabibi zake hivi na kisheria yake hivi, watafuatilia.
Kweli.
Tusidanganyane hapo.
Yeah.
Sasa Takid, kwenye kamera yako ningependa umwambie yule mtazamaji, umwambie tu kitu kuhusiana na familia ambayo hasa ni polygamy kama vile nyinyi. Mwambie tu kitu kidogo, mwingine ako kwa hali kama yako lakini anashindwa kuihandle. Pengine ameshindwa kukaa na wale mabibi, pengine wale mabibi wanapigana sana. Mwambie tu kitu kidogo.
Sasa nipige kwenye nini? Mimi nitawaambia hivi. Kwa watu wako kwa polygamous family, kuna kitu moja inafaa mjue. Maisha ni vile umeamua. Uendeshewi na mtu. Gari ni wewe mwenyewe ukiwa nayo barabarani, unajua steering ukishikilia inaelekezwa wapi. Ukipiga kona kwenye hakuna kona ama utaki overtake kwenye mlima ama kona sharp, accident ndio itakupata huko. Namaanisha nini nikisema hivyo? Ukitunza mabibi zako wewe mwenyewe vile unajua, Na ujue kuweka pamoja, na usilinganishe huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Kila mtu mwelewe na maisha yake vile yuko. Ukijua ubaya yake, kaa nayo kama mume. Ukijua uzuri wake, kaa nayo kama mume. Usiende kuspread kwa huyu mwingine. Waweke level same. Na watoto usiende kuwaonyesha huyu ni baba, yani huyu ni mama, huyu si mama, huyu ni mama mdogo, huyu ni mama mkubwa, wote ni mama. Na kama unanunua kitu ama unawafanyia kitu yote, fanya ukijua ya kuwa unafanyia familia, haufanyii mwingine. Na usiishi ukisikiza maneno za watu. Juu kuna watu wengi huko nje wanaharibu familia, na ndio wataleta uongo, watawadanganya na maneno mingi, na ndio wataharibu familia. So the only thing naweza waambia ni hivi: life is what you take it. Life is what you make it. Life si ngumu, life ni rahisi ukiweka rahisi. Ukiweka ngumu itakuwa ngumu. Mapenzi unaweza gawanyisha 50-50. Hakuna mtu aliambiwa hawezi gawanyisha mapenzi. Mi kama Takid Master, the president of polygamy, najua vile naisema, na hivyo vile nimesema ndivyo iko. Usinifuatilie sana, weka maisha yako pia vile unaendelea. Ukiona yangu ni nzuri za kusaidia mahali, ifuatilie. Ukiona inakutupa yenyewe, nakuomba usifuatilie. Lakini angalia vile maisha yangu iko na vile niko, hivyo ndivyo mimi naweza sema nikimalizia.
Thank you so much, Takid. Nikuje kwako Cecilia. Unaweza mwambia mwanamke mwenzako nini pale nje?
Kwa all the women out there, kiatu chenye nimevaa kinanifit mimi. Ukiona huwezi, hauwezi, kwa sababu roho yangu si ya kila mwanamke kule nje. Mimi kama first wife wa Takid, penye nimefinyika mi ndio najua, penye nina raha mi ndio najua, kwa sababu hatuwezi tangaza kiwazi aje ati maisha ni mteremko. Maisha si mteremko. So you must be ready for challenges. If you can't handle the challenges, then hauwezani. Yeah. Inamaanisha hauwezani. So inamaanisha waambie bwanako, "Ah, ah, kama ni bibi wa pili, mi nitatoka. Kama ni bibi wa pili, hapana." So most of them wanakuanga tu ni kutoka, wanamwacha. So ndio unasikia huyu alioanga first wife akaenda, second wife akaenda. Yeah.
Okay, thank you so much, Cecilia. Tukuje kwako Mariam, wewe ni mke wa pili.
Naam.
Si uzungumze na yule mke wa pili mwingine mahali ambayo kwake kuna challenges Na hakuna huko kusikizana.
Zuchu.
Aya, shukran. Kwa wanawake wote ambao ni wa nyumba ndogo, nawaeleza hivi, msikuwe na shauku, msihofu lolote. Iwapo mume anakupenda, yule mke wa kwanza anakupenda, hamna vuguvugu yoyote, hamna zogozogo yoyote, usihofu. Mapenzi ni kitu kizuri ambacho Mungu alileta duniani na hakuna asiyependa. Kila mtu hupenda, japokuwa hujui pahali utapenda, kama utapenda pahali pamoja ama utakuwa pahali pawili. So mwanamke yote yule ako pale nje, ukiwa na discipline, ikiwa hauna chuki, basi utakaa na yule mke mwenza vizuri. Lakini kama una chuki na hauna discipline, basi utakaa vizuri. Na hii dunia ndio uishi vizuri, punguza chuki, punguza hasira na kitu yote yenye inaleta kitu mbaya, punguza, na utaishi miaka mingi na utaishi vizuri na watu. Shukran.
Guys, Miriam amesema hakuna ubaya. Hakuna ubaya hii mwaka na mwaka zenye zinakuja. Kwa hivyo, mjipange na mjisort, my friend. These things can work out, eh.
Yeah.
Kwa hivyo tusishinde tumekuwa heartbroken kwamba huwezi kuwa mke wa pili, mke wa kwanza ameenda akakuwa kichwa mbaya. Itategemea na vile nyinyi mtakavyosikizana.
Yeah.
Mtazamaji, this is Jicho TV. Na hii show ni Safari Yangu, na tuko hapa kila Jumamosi saa 8 kamili kukuletea wewe zile story na experiences za watu tofauti tofauti, wamepitia nini, hali yao imekuwaje, na waliweza kuhandle hiyo situation kivipi. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Please subscribe, like and watch our YouTube stories pale YouTube Jicho TV Kenya, Facebook Jicho TV Kenya, Instagram Jicho TV Kenya. Tumekuwa naye Takid Master, Cecilia na Mariam. Na tuseme tu asante kwa sababu kile walichoongelelea ni baadhi ya matatizo ambayo wengine wetu tunapitia. Kwa hivyo hapa Jicho TV usibanduke, tuzidi kuwa pamoja. Mimi ni Florence Kiuva, nikutakie tu Jumamosi nzuri.